Kwa jina naitwa Link Malidio, wengi wanapenda kuniita kama creator. Kwenye sanaa na miaka michache tu, yaani na muda mfupi toka nilipoingia kwenye sanaa, na miaka 2. Kuhusu umri wana ni swala binafsi myself, kwa nisingependa kulizungumzia, tutazungumzia kwa wakati mwingine. Kuhusu mchumba ama mpenzi sina, ila natafuta, bado najitafuta kwenye swala la mapenzi, kwa sababu huwezi kukurupuka. Kuhusu kofia, kofia hii ni brand yangu yeah. Ipo kwenye my talent yeah. Kuhusu mabadiliko, ni mabadiliko mengi sana nimekutana nayo katika sanaa tangia nilipoingia kwa muda mfupi. Nimekutana na director mkubwa Miki Malogo ya akanishika mkono mpaka sasa hivi niko naye sambamba. So niseme tu Mungu ka bless. Kuhusu sini ndo ambayo iliokuwa inanitisha katika movie ya Karne. Kusema kweli ni ile sini ambayo niliambiwa niliokuwa katikati ya msitu nikawa na nyata, katika kunyata nikakanyaga kaburi. Kusema kweli kiuasilia, katika maisha ya kiuasilia ni mtu ambaye yani naogopa sana makaburi yani. Afu kutamaki yani nikaona Amy anatoka ambaye yani ni karakta mwenzangu. Kifupi yani ilinitoa kwenye mood sana. Kuhusu sini ambayo ilionifurahisha ikanifanya kuwa na happy ni sini ambayo ya episode 1 ya Mlango wa Karne ile na mkata kucha bibi. Yani kiufupi yani director na storywriter yani walinigusa sana, walinigusa sana kwa sababu kwenye maisha yangu kuanzia nipo mdogo yani mpaka sasa hivi nimekuwa hapa, sijawahi kuishi na bibi, sijawahi kuona mapenzi ya bibi. Yani sijawahi kukaa na mtu mzima kama yule yani hivyo yani short yani alinigusa sana, ilinigusa sana yani nilikuta yani na happy yani. Yani kila ninavyokaa na itafakari yani big up sana. Kuhusu kuijua sanaa sanaa siwezi kusema naijua kwa sababu sanaa ni kitu ambacho kinabadilika. Yeah, inabadilika. Kwa unaweza ukawa unajua hivi, mwenzio akawa anajua vile. Sasa na mganga tuseme, mganga huyu anajua zaidi, yule ajue hivi hivyo. Mimi naamini tu kwa upande wangu. Kuhusu kazi nyingine nje ya sanaa, ni mtu ambaye napenda sana kupiga piga mabiti hizi sound tracks na vile vile kuimba. Yeah, in short. Kuhusu swala la chakula. Kuhusu swala la chakula ndugu yangu bwana. Mimi sio mtu wa kujivunga cha kwanza kwenye kula. Yaani mi kitu kinachoitwa chakula, kitu ambacho nakipendelea sana. Nikija kwako DOP nipikie ugali wangu mdogo na kadagaa Tie ndimu na pilipili kwa mbali, yani utakuwa ni umenikosha sana, utakuwa umetisha sana. Kuhusu mwanamke ambaye na matarajio ya kuwa naye kwa ndoto yangu, ambaye yani nikimwona au ishara fulani nikiziona kutoka kwake nitavutia naye. Cha kwanza kabisa ni mwanamke ambaye mwenye hekima na busara. Pili, anayejistiri, mwenye maadili, mwenye rangi fulani hivi ya chotara amazing, nyuma mambo yetu kama wanaume tunavyopendaga. Niishie tu hapo. Kuhusu kuishi na wasanii wenzangu, kifupi, yani tunaishi kwa upendo sana, tunaishi kwa upendo sana. Kuhusu swala la kuzungumzia ni sini gani ambazo labda napenda kuzicheza. In short tu mimi ni msanii, nacheza kila sini, sini yote na fiti. Yeah. Zangu mnaonitazama, mnaoniangalia kwa jicho hili la mzungu msisahau kusubscribe pale YouTube Baba Farhia Media, kushare linki, vile vile kutoa support sana, kwa sababu sanaa bila mashabiki ni sawasawa na bure. Vile vile kusubscribe channel ya Malogo Genius ya director wangu pendwa sana, anafanya vitu poa sana na nimejifunza vitu vingi sana kutoka yeye, na yeye ndio nifanya niwe hivi, ning'ae, ni dance kama hivi unavyoniona. Kwa big up sana, usisahau kutia comment mule kwa Genius Malogo, usisahau kutia comment kwa Baba Farhia Media, usisahau kutia comment kwa Link Maredio. Thank you so much.